Ofisi ya haki za Umoja wa Mataifa imeonya kwamba kuongezeka kwa idadi ya Waafghanistan wanaolazimishwa kurejea katika nchi yao iliyokumbwa na migogoro kutoka sehemu nyingine katika eneo hilo kunasababisha kuvunjwa kwa haki za binadamu na kuongeza matabaka. Msemaji wa kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk, Ravina Shamdasani, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswizi, kuwa hatua hiyo inapaswa kusitishwa mara moja na kuwarejesha kwa lazima wakimbizi wote wa Afghanistan na wanaotafuta hifadhi, hasa walio katika hatari ya kuteswa, kuwekwa kizuizini au kuteswa wanaporejea. Amesisitiza kuwa kuwarejesha watu hata wale waliopatikana na hatia ya uhalifu katika nchi ambayo wana hatari kukabiliwa na unyanyasaji mkubwa inakiuka kanuni ya msingi wa kisheria, hasa sheria za kimataifa ya kutorejesha mashtaka.
The UN High Commissioner for Human Rights, Volker Turk, calls for an immediate halt to the forcible return of all Afghan refugees and asylum seekers,
Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa wakimbizi wote wa Afghanistan na wanaotafuta hifadhi, hasa wale walio katika hatari ya mateso, kuwekwa kizuizini kiholela au kuteswa wanaporejea nchini mwao.
particularly those at risk of persecution, arbitrary detention, or torture upon their return. For an immediate halt to the forcible return of all Afghan refugees and asylum seekers, particularly those at risk of persecution, arbitrary detention, or torture upon their return.
Maoni hayo yanajiri baada ya Ujerumani kusema kuwa imewatimua watu 81 wa Afghanistan waliokutwa na hatia ya uhalifu nchini humo, ikiwa ni operesheni ya pili kama hiyo. Ujerumani, kama nchi nyingi, imesitisha uhamisho wa kwenda Afghanistan na kufunga balozi zake hasa mjini Kabul baada ya kurejea kwa Taliban madarakani mwaka 2021. Hata hivyo, nchi hiyo ilianza tena kuwafukuza mwaka jana wakati serikali ya awali ya kansela wa Social Democrat Olaf Scholz ikiwafukuza wafungwa 28 wa Afghanistan. Uhamisho huo wa leo unajiri wakati Afghanistan tayari ikiyumba kutokana na kurejea kwa zaidi ya watu milioni 1 tangu mwanzoni mwa mwaka huu, huku wengi wakitokea Iran na Pakistan. Umoja wa Mataifa umetahadharisha wiki iliyopita kwamba wakimbizi zaidi ya milioni 3 wanaweza kufukuzwa hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Watu wengi wa Afghanistan wanakabiliwa na ubaguzi wa kimuundo na kimfumo, mateso ya kijinsia, masuala yanayohusiana na ukabila, vikwazo vya kuunganishwa tena kikamilifu katika jamii na uhaba wa kazi na riziki kutokana na uchumi unaosuasua. Rajjb Msangi, UFM.
UFM. Kutoka Tabata.